Vipi Sossuun?
Poa sana, poa sana.
Nipe duvet na blankets kadhaa, kuna watu wamelala na dai kuwafunika.
Niambie, niambie Manucho, mambo vipi?
Mambo yangu fresh sana, inakwaje?
Niko salama sana.
Bwana mimi nataka unifunike, maana yake nadaiwa bwana kwamba siri ukishaifichua basi unafunikwa. Na mimi nataka unifichulie siri, uko poa?
Mi niko poa, niko poa.
Shemeji na watoto?
Pengine wewe venye umenipigia, wewe uko poa?
Mimi niko poa sana. Vipi shemeji yetu na watoto bana?
Ah, salama, salama.
Ama ni ndugu yetu?
Ndugu yenu.
Safi basi, yuko salama?
Naona ni ndugu yenu. Yeah, ako salama.
Inapendeza sana. Sasa bwana Sossuun,
Yeah, niambie Manucho.
katika pitapita zetu bwana pale kwenye mitandao, wajua lazima pia tupige nazo story.
Uh-huh.
Nikapatana na video moja bwana pale Mistari Tycoon side chick akawa ameposti, anadai bwana kwamba kuna kipindi fulani
Eh.
kuna dogo alitoka nje akaja Kenya akakwenda na sani letu ambalo tulikuwa tukilitumia, na ukasema kwamba haukumjibu kwa sababu moja, yeye ni msanii mzuri sana, lakini wewe ni msanii bora zaidi.
Mhm. Mhm. Ah, sasa unamwongelelea Roza Ree.
Ehe.
Nilivyopost sikumjibu hiyo time. I didn't sikumjibu because ilikuwa inakaa trend.
Mhm. Yeah. Mhm.
Unaona? Na lazima ilikuwa trend because out of hiyo kitu yote mtu anakumbukwa ni yeye.
Mm. Yeah.
Sasa huwezi identify alikuwa ana beef na nani.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
Sababu alivyofanya hivyo ikaenda ilikaa ni kama unajua hip hop
Mhm.
iko na hiyo beef.
Yeah.
Beef is part of the game, beef is part of it all.
Mhm. Na kumaliza ile beef na aha, naam naam.
But sometimes
Mhm.
lakini sasa unajua kama wewe ni artist for real na uko gifted about hip hop.
Yeah.
Kuna wakati mwingine wewe unaweza kuwa mrahisi ku identify madharau ama kuonekana ama mtu kutaka kuwafanya wanyonge sana.
Mhm. Yeah. Aha, ndio.
Unaona?
Mhm.
So excuse yake ilikuwa ati sijui yeye alitaka kuchangamsha game.
Mhm.
Sasa ile nikalia vipi? Kama ni kuchangamsha game, hip hop ya huko kwenu yenyewe haiko.
Mm. Aha.
Sasa ungechangamsha huko kwenu.
Lakini si ilianza na Pandani kwa sababu yule mtu ambaye alianza naye alisema kwamba bwana, nyinyi kule mmetulia sana, alafu yani alianza ile bifu alikuwa kwetu, na yeye bwana sasa yeye akatoka kwao akaja pale Kenya kutuonyesha kwamba si tu kwamba kwetu imelala, lakini hata kwenu imelala, ndio maana nimekuja kwenu na naondoka tena nikiwa na flag yenu.
Unaona? Unajua hiyo yao ilikuwa inakaa imepangiliwa.
Mhm.
Unajua kuna tofauti, naona anasema kuna trend.
Yeah.
So hip hop inafaa ikuwe kitu mtu ana feel kwa sababu watu wanaandika bars, watu wako na hisia wakiandika bars za hip hop, unaona?
Mhm. Yeah. Ehe.
So kama imepangiliwa,
Mhm.
kuna venye noanda mtu hawezi kumbuka, haiwezi kuwa history, haiwezi kuwa kama venye unaweza iona kama history za kina Lil Kim kwa hip hop, kama history za kina Pac.
Mhm. Yeah. Kama culture, yani ile tunazungumzia ile culture hip hop kabisa, yani ile kwamba bwana tunapiga kitu kinabaki kinakumbukwa yani.
Yeah, yani hip hop kama za kina Kamasha, hip hop make it hip hop.
Aha.
Hip hop by the way imetengeneza millionaires, hip hop imetengeneza nchi za watu.
Mhm.
Even Obama kukuwa president alihave kusapotiwa sana na hip hop artists, akina Lil Wayne, akina Jay-Z.
Mhm. Yeah.
Hip hop is not a trend, it's a culture.
Mhm.
Unaona?
Alafu
So hii kitu ilicreatiwa Manucho, ikibaki ikibaki watu hawawezi understand how it will affect even the artists that want to do hip sababu kila mtu atadhani, oh, nikifanya tu hivi, nikichokozana hivi, kila mtu ataingia, alafu nini nini.
mhm. Yeah. Mhm. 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 Yeah.
Sasa kama unataka kubeef ama unadhani ni mzuri na uko mzuri sana, inafaa una identify, eh?
Mhm. Mm. Mhm.
Alafu sasa mnaingia ukingoni, unaona, mnaingia kwenye inaitwa mnaingia wapi? How do I say it in Kiswahili? In English, I mean in Kiswahili, mnaingia kwa zone fulani yenye sasa, oh, these are two hip hop heads.
Aha. Yeah. Aha.
Now let's go ahead. Unaona? So mimi kama Kenyan rapper niliona hii kitu imeweka industry ya Kenya chini.
Mhm.
Iwe ilikuwa trend, iwe ilikuwa nini, kuna venye imeaffect hip hop game yetu kiasi. Juu whether we like it or not, anakaa ni kama ako top of our game kwa sababu mtu awadis, yeah.
Lakini mi but nina swali moja, manake unasema hivyo alafu ikatokeaje bana kwamba kati ya wale wasanii ambao waliweza kumjibu pale Roza Ree baada ya kupiga ile diss yake, Kuna mmoja ambaye ni msanii wako right now na aliweza kujitokeza kajibu. Haikutokea kwamba pengine Sossuun wewe ulimtuma yule msanii wako kwenda kupiga ile diss ama ilikuwaje? Maana mimi naamini kwamba kati ya wasanii ambao walijibu kuna msanii wako mmoja ambaye alijibu yale mapigo.
Yeah. Yeah. Unamwongelelea Shekina Karen.
Ehe, aliweza kumjibu pale Roza Ree. Ilikuwaje? Wewe hukumtuma?
Sasa unajua shida iko place fulani.
Mhm.
Ha? Roza Ree kwao yeye wamemweka ni kama yeye ni the hip hop head.
Mhm.
Yeah?
Yeah.
Venye alifanya chenye alifanya. Shekina aki answer back, aki diss back Roza Ree, yeye hata kufanyia studio.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio inakuonyesha the real hip hop artist, unaona?
Yeah. Uh-huh.
Yaani alifanyia penye alikuwa, yani mimi alinipigia tu simu kama hiyo hiyo nini imetoka, unaona?
Mhm. Lakini zile story kwamba iliwezekana pengine Sossuun ulimtuma pengine kutengeza diss haikuwepo, kwamba pengine wewe ulihusika popote katika kuunda diss ya Shekina kwa Roza Ree.
But the thing is, Manucho jamani, Shekina
Nauliza tu manake hivyo ndio mimi pia nahisi pia.
ni mkali.
Ehe.
Yeye ni kwa kusaidia, na hata Shekina pekee nikimwekea tu hivi Roza Ree haezani.
Mhm.
Haezi kabla avuke afike huko, yani mambo yake itakuwa imeisha.
Mhm.
So the only thing yenye ilifanyika na Nwanda nimerudi tena hii kitu one on one, kwa sababu Roza Ree alikuja huku anatembea hadi kwa street, ana shoot video akisema ana Kikuyu huku ni kwetu, yesi mgeni huku, na bado kwa hiyo hiyo rap anaongelea rappers huku chini, unaona, anaweka chini.
Mm. Mhm. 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 So kile kitu ambacho basi unajaribu kutuambia, maanake kwenye pia video yako pia tayari ambayo ulikuwa umeposti umedai kwamba umerudi wewe ukujibu pia kwa sababu ulikuwa legend pia na ulihisi kwamba bwana pengine haikuwa the right time ya kumjibu, na pia hukuona kwamba pengine kulikuwa na sababu muhimu ya wewe kumjibu ile Roza kwa sababu uliona kama ilikuwa ni trend fulani, but right now unadai kwamba pengine basi tunahitaji pengine sasa ile kwamba umeamua bana ni kuvaana head to head wewe na Roza Arena, kwamba ni studios yaamue bana kwamba toa jiwe nitoe jiwe tupatane stage tuone itakuwaje, ama umeamuaje sasa upande wako sasa?
So kabisa kabisa, unajua kwa nini?
Mm. Yeah.
You rather make a hip hop history that people can talk about.
Mhm. Yeah.
You cannot make a hip hop history that makes it trendy.
Mhm.
Kuna difference.
Yeah.
Unajua Manucho, kuna difference.
Uh-huh.
Mimi kama Sossuun hata kwa game
Mhm.
kidogo kidogo tuseme watu wamesikia sura ya kazi, kufunikwa, dawa ya moto, some of my hip hop tracks, unaona, but hiyo jina Sossuun iko hapo, unaona.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Uh-huh. Mhm. Mhm.
But sasa if you have to go head on with me, yenye sasa ndio hii sasa, basi tuende head on, kuna difference.
Mhm. Yeah. Mhm.
Sisi tukicome up tulikuwa tunasikiza gifted rappers.
Mhm.
Saa hii watu kucome up wanasikia popular rappers.
Amazing sana.
Bora mwenye amewekwa, bora amewekwa kwa sababu mitandao ni mingi, we mwenye ana trend.
Aha. Bora mwe aha.
So society haijui vizuri what hip hop.
Mhm.
Unaona ni kama maana ya hip hop inapotea. Unaona the punchline, the metaphors, the bars, the rhyming, kuna venye inapotea.
I see. Da, wajua baada ya kuposti ile kulikuwa na mapokezi mengi sana, hata kwenye comments pia nilikuwa nazicheki.
Yeah.
Wapo watu ambao walihisi kwamba pengine bwana pale Sossuun alikuwa ameogopa ile time kumjibu, alafu sasa hivi basi ameamua kulifufua kitu ambacho kilikufa. Yaani kulingana na mtu mmoja pia ambaye alinipigia pia baadaye akaniambia kwamba bwana vipi, ni kama Sossuun ashaamua kufufua, yani anaamua kumrudisha samaki majini wakati samaki alishakufa, kwamba unamrudisha samaki alikufa majini afufuke, kwamba bifu pengine kama unajaribu kujenga bifu jipya ambalo tayari ilikuwepo na likakufa, ila wao wanasema kwamba si bifu, lakini ni kazi ambayo unakuja nayo kuipiga.
Si,
Si kama pengine ni kiki, si kama pengine ni kikiota ambayo mnajaribu kupiga na Roza, ama hata pengine kuna kitu ambacho mnakipanga kukiachia, lakini ni hip hop, tunataka mpatane mvaane.
mimi, first of all, kwanza niweke clear sana.
Aha. Yeah.
Hatuongei, we are not doing, si ati kuko na kitu yoyote imepangwa.
You don't talk with Roza Ree, hamzungumzi.
Mi hata by the way sina any track to drop.
Aha.
The only thing yenye nasema nilihave kufanya hivi kumuon tu the next time he does something real rapper mwenye ataenda na wewe head on, heshima ya kwenu idumu, heshima ya kwetu idumu.
Mhm. Yeah. Aha. Mhm. I see.
Lakini hauwezi toke huko peke yako. I tell you Manucho, ukienda kwa internet how many diss tracks zenye zilikuwa zinamfuata, lakini kule Bongo hakuna diss tracks zozote za kujibishana na si.
Mhm. Mhm.
Unajua ilikuwa inatufanyaje?
Mhm.
Nakaa one woman army.
Yeah.
Unaona?
Mhm.
So utapata artist wenye ni wa deadly huku Kenya kuna rappers wanoma tu wale wenye you cannot even touch.
Mhm. Mm. Yeah.
Unaona?
Uh-huh.
Me being one of them.
Mhm.
So niliangalia hivi nikasema sasa kujimix humu ndani sure.
Yeah.
Eh? So na yeye hakukuwa sasa na mtu yoyote mwenye ana dress sasa.
I see.
Sasa naona akikuja hiyo mara ya pili kusema uko ni wito, hakukuwa na mtu anaambia. Kwa sababu anaambia industry yote, nyinyi wote ni mwafuni.
Mimi ameshafunika, lakini sasa pia tukimalizia, manake kulikuwa na story pia kwamba anytime soon atakuwa anarudi. Kwa hivyo ni onyo kwamba bwana, unaporudi kuja ukishajua kwamba kuna mtu tayari, yani ushamwambia kwamba akija aheshimu kile kitu ambacho alikuja akikifanya asikifanye tena, ndo mimi ninavyokuelewa yani.
Kabisa, kwa sababu sisi hatuwezi, na katika hata time yenye tumekuwa top kwa game, hiyo time tukiwa Grandpa, tukienda Tanzania, hiyo time Kenya ndio ilikuwa ina top up kwa game.
Ehe. Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Unaona, tulikuwa tumeshika vile inafaa, but hatukuona ati imefika mahali ati Tanzania imelala, wacha tuadisi.
Mhm. Mhm. I see.
Unaona? Tuliheshimu. Lakini sasa ukikaa hivyo na kumelala, wacha ni diss. Unaona? Alafu wa vipi kwenu?
Swali la mwisho basi, ehe, tukimalizia, kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la rap, hip hop, MC,
Yeah. Yeah.
wewe una East Africa, wewe mwenyewe unajiona wapi saizi? Maana ulisema kwamba huku mjibu ulikuwa legend na bado saizi bado ni legend, bado unaweza rudi kwenye game ukapiga. Unajiona wapi saizi kama msanii wa kike wa rap? Unaona kwamba wewe kwenye moja mpaka nambari 3 unajiona wapi saizi?
When it comes to rap,
Mhm.
inakuanga tu nambari 1.
Nani anakufuata nyuma yako kabisa, mwenye unahisi kwamba anakufuata?
Shekina Karen.
Sawa basi, si hata Roza. Roza unamweka wapi basi?
Rosa uko namba 8.
Balaa sana.
Ngoja nikwambie sasa mwisho nifuate huu mkondo kabla nimalize.
Ehe.
Yaani the list of MCs rappers wenye wako Kenya, na utaniambia hata pengine utanipigia simu kesho.
Mhm. Mhm. Aha.
Wenye mimi mwenyewe nikiweka hivi kwa game, hata Roza Ree mwenyewe haizi gusa hata mmoja.
Mhm. Mhm.
Yaani nakupromise. Na ni zaidi ya 9.
Aha.
Na basi nitakupresentia wewe wote at once.
Aha.
Ndio ujue sasa
Utanitumia wote at once, eh?
wote at once. Ndio ujue sasa nakwambia industry ya Kenya kabla mtu aifikirie siku moja kutoka huko Addis, atakuwa amefikiria sana.
We do that. Ehe. Mhm. Hatari sana.
Yeah.
Mimi nashukuru ashia kupiga nami story ndani ya Radio 47 on 3.0 FM Baze 47 saa 7 mpaka saa 9. Sossuun.
Yeah.
E bana, mimi nasema nimeshukuru sana kupiga nami story.
Asante.
Na naamini kwamba bana utakuwa unarudi tena kwenye game na kushatuambia kwamba umerudi na kuna vitu ambavyo bana utakuwa unaliamsha tena game letu. By the way, ni serious kwamba game letu la hip hop ndani ya 254 limetulia sana. Na mimi naamini kwamba mtarudi na utazidi bana pale kulichangamsha tena. Yaani kama energy fulani hivyo unairudisha tena upya.
Unairudisha na unajua narudi na nani?
Mhm.
Sita.
Unarudi na sita.
Mbona wewe ndio unapata uhondo?
Mpaka unajua hata si mimi tu, manake hata DJ wangu bana pale Aimo ametabasamu tu, yani amesikia sita alafu niletee yule sita basi. Alafu tukimalizia pia mimi nahitaji battle na wewe, yani ile serious kabisa. Mimi nahitaji nikupe mazoezi.
Haya, njoo.
Mimi nahitaji nikupe mazoezi, nataka ni battle na wewe nicheke. Yani mimi najua wewe ni mkali, lakini mimi nataka nikupe mazoezi yani.
Ah, unipe mazoezi ama nikupe wewe mazoezi?
Mimi nitakupa mazoezi.
Haya, sawa.
Kila la heri Sossuun.